Mwili wangu na hii mdomo yangu. Let me tell you, shock ilinishika. Shock ilinipiga. 13 dakika baada ya saa 4 asubuhi. Good morning. Kipindi hewani ni Gospel Katogo na miwa kwa mama kanisa ukipenda. Nyeusi yenye siku ya Jumapili tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka wa 2024. I'm telling you. Naombianga kuhusu makanisa. Tulienda ile yenye watu wanaomba kwa boma. Pastor Ayub akaniambia, angalia venye hizo kanisa zenye unaenda. Mimi nikajibeba huu pungulu pangala. Nikaenda tena kwa kanisa ingine. Yenye niliwekwa makofi. Ai! Let me say, tunaenda kuangalia kile ambacho kondoo anapata ama kile ambacho kondoo anakula. So alisema kuna mchungaji na kuna sisi kondoo. Sasa nikiitwa kanisa kama hiyo, itakaa mbaya mimi kusema niko held up ama ninaweza kosa kuenda. Kwa sababu kuna ile wakati yenye nilitoka nikaenda kwa Pastor Morris wa Full Gospel. Unaona? Ukiitwa unaitika. Sasa hivi juzi nikajibeba mimi pungulu pangala mguu. Nikaenda kanisa. Mlango wenyewe kanisa ya matope. Mimi mwenyewe sina issue na kanisa ya matope. Kwa sababu kuna kanisa ambazo sisi tumeenda na tunaona ziko anyhow. But we don't condemn, hatujaji. Tukapita. Mlango wenyewe hauko straight. Niliuliza mbona mlango hauko straight, wakasema hiyo ndio mfumo wa kanisa zao. Nikasema ni sawa. Haina issue. Tunaingia kanisani. Mahubiri yakaendelea. Tukasoma neno nini, iko sawa kama hizi zingine. Kanisa iko sawa kama hizi zingine, Biblia ni kama hii ingine. Shida penye ilitoka. Na nataka niulize msikilizaji kwa 0725101300. Saa ya maombi. Mimi na waumini wengine tuliona mlango ilifungwa pap, dirisha zikafungwa pap, tukabaki gizani. Maombi inaanza. He! Mimi shock ilinipiga. Let me tell you, shock ilinipiga. Ile yenye uelewi ni maombi inaanza ama kiboko inaweza tokea huko ndani nipigwe. Niulize tu kwa waumini wangu, waumini, sisi ni waumini wote. Wale wa madhehebu tofauti tofauti, wale ambao mnaamini Mungu. Tunaamini Mungu sisi wote kwa roho na kwa kweli. Iko sawa maombi kufanyika gizani? Mimi niliinua mkono. Niliogopa. Ikabidi nimeenda nimesonga, nimekaa karibu na dirisha. Unasonga, unajisukuma kwa hivyo karibu na dirisha. Ndio kitu yoyote ikitendeka, wasemanga ati roho inakuja imeshuka. Hiyo roho ikishuka isinifikie mimi. Inaweza shuka kwa mtu ajikuta ameruka amefika kwangu. No, no, no. Alafu unajua kuna ile yenye nilisema mtu aliruka mpaka mimi mwenyewe nikajipata nimecheka, wakasema niko na mapepo. Watu wa kanisa, nauliza na nataka maoni yenu kwa hii kanisa, kwa sababu huwa nakuja naweka wazi mambo ambayo niliona kwa hizi kanisa. So iko sawa na nyinyi? Kanisa kama hii iko sawa na nyinyi? 0725101300. Unapiga simu ama unatuma jumbe. Pastor Ayub, pole, najua uliniambia the next time natoka nikienda kanisa lolote ningoje kwanza niombewe ndio niende. Raundi pungulupangala zilinipeleka nikapata ehe yenyewe sasa yenye nilikuwa nataka, nikafungiwa kwa giza, wakaanza maombi. Iko sawa. Hello. Hello.
Halo.
Naongea na nani?
Unaongea na Mekorino Likole.
Haya, maoni yako.
Maoni yangu ni haya. Makanisa kama hizo sio makanisa. Hizo sio makanisa, hiyo ni harakati. Kupata ile kanisa ambayo inafungwa madirisha na mlango hiyo kanisa.
Asante. 0725101300. Unajua kuna wenye wako kwa kanisa kama hizi. Brian Munupi wa mahali anasema yuko present. Gilbert Gichau Gitachu anasema yuko ndani. Hello. 0725101300. Mimi nimetembea kwa makanisa. Mama, mama, let me tell you. Nimewaambia. Na unajua uzuri wa mambo, I na make Na make your effort nikuje niulize kama iko sawa ama mimi ndio niliona zangu. Kwa sababu kuna zile zenye zinaendelea kwa kanisa zingine, unaweza pata sisi wenyewe hatuzifahamu. Lakini let me ask kwa wale wenye huwa wanaenda hizi kanisa, ndio tuone kama iko sawa ama mimi ndio nilienda huko hivyo kubagua kanisa ya wenyewe. Mlango kukua sideways kwangu mimi huwa off, lakini niliambiwa huo ndio mfumo wa kanisa yao. Mlango haiko straight. Hawaiweki straight, inakaa sideways kidogo kidogo. Maybe hiyo ndio formation yao, mimi sijui. Okay, nimeona Boni Le Patrol acheze anasema yuko locked. And then kuna nani mwingine? 0725101300. Wale wa upande wa WhatsApp, nimesema tunatumana voice note upande wa WhatsApp, si kupiga simu. And then kuna Nelson Daisy Kasiba anasema yuko locked. And then kuna Chris Madi, hiyo jina hata sijui inatamkwa namna gani. Anasema kanisa siku hizi ni za maajabu. Alafu kuna Boni Le Patrol anasema hiyo si kanisa. Mama, mama, mama. Jinsi ninavyoalikwa kwenda kanisa ya ACK. Mimi mwenyewe ni muumini wa ACK, wa Anglican. Hata nimetoka service hivi leo. Iko sawa. Kwenye line ya simu, hello. Naongea na nani?
Naongea na Don kutoka Mianga.
Unasema namna gani?
Ah, hiyo kanisa ni ya uongo. Hiyo kanisa.
0725101300. WhatsApp ni 0717101300. Na ile upande tunatumana voice note, tafadhali tunaheshimiana kidogo kidogo. 0725101300. Kwenye line ya simu, hello. Okay. Mlango kukua hivi hivi. Najua mnapata kenye nasema, mlango kukua hivi. Yaani kwangu ilikuwa inanikalia naweza ingia hivi alafu mlango ivunjike. Watu. Hey. Tunasema tunatafuta uokovu, lakini we go deeper kwa kutafuta uokovu wenyewe. Haya, twende kazi. Hello.
FM.
Yes, naongea na nani?
Naongea na Pastor Simon Okanda kutoka kwa Ngamuru Kisimo.
Unasema namna gani?
Neno la kwanza ninapika pole kwa kupata shida kwa hiyo kanisa. Na
Asante.
la pili, Biblia inasema sisi ni watu wa mchana, sisi sio watu wa usiku.
Hey.
Kwa hivyo sisi tukifanya mambo tunafanya maneno ambao ya mwangaza, sio ya giza. Kwa hivyo kufunga mlango kama ni usiku ni sawa, lakini kama ni mchana iko tofauti. Asante.
Asante. 0725101300. Nashukuru nimepata pasta. Nashukuru nimepata pasta mmoja. Na tena naomba msamaha kwa Pastor JB na Wakaro na Pastor Ayub wa Mungachi. Waliniambia nikitaka kwenda hizi kanisa za maajabu niende waniombee kwanza. Mimi nikajibeba pungulu pangala sha mpaka huko. Lakini unajua mimi ni mwanadamu, ningejua aje hii kanisa inaenda kuwa maajabu? Kwa sababu jina yenyewe inaonekana ni kanisa nzuri. Na nimekuambia venye mlango ilinishtua, hiyo ni mwanzo. Nikaingia. Mahubiri ilikuwa sawa, Biblia yenye inatumika ni sawa. Shida tu ilikuwa wakati wa maombi. Yenye si tunajua hizi kanisa zingine wakati wa maombi. Huo watu wanaomba mchana peupe. Lakini sasa hapo mlango ikafungwa pa, dirisha zikafungwa pa. Roho akiamua kushuka. Alafu unajua kuna wale wenye huwa wanasema, niliwaambia hapo awali, kuna kanisa yenye nilienda, mtu akaanza sarakasi. Nikajipata nimecheka, wakasema niko na mapepo. Sasa ndio nikasema sasa niende niulize, labda mimi ndio nilienda nikaona zangu. Umaiogopa na uko kanisani? Umaipata tabu na uko kwa kanisa? Unashtuka, uangalie huku, uangalie huku. Ni giza, ni giza. Wangapi wanajua nyumba za matope?
Alafu unapata ni ile yenye imefunikwa mpaka juu, si zile zenye huwa wanaacha hapa hivi space kwa paa. Hawachi space. Nilikaa nimetingika kwa kona, Mpaka venye walimaliza wakafungua. Kufungua mlango, mimi ndio wa kwanza, nimeenda. Sijui vile nilifika nyumbani, I don't know. Lakini wao wanasema ati okay, ngoja kwanza tena niwaambie kutoka kwa kanisa ingine. Huwa wanasema kama mlango umefunikwa hivyo, yale mapepo ama mizimu zenye zinatoka kwa hawa watu wenye wameombewa, sasa wakifungua mlango zinaenda. Hiyo ni kwa kanisa ingine, si hiyo. Hiyo mimi hata sikungoja hata nisikie mambo ambayo alikuwa anataka kusema ati huwa zinatoka. Alafu sasa sisi wenye tumebaki ndani tunawekwa kwa maombi kwanza ndio tutoke kanisani. Sasa mimi sielewi. Sikungoja hiyo nafasi ya maybe afterwards. Hapana. Mimi nilitoka nikienda. We, makanisa naona moto. Moto wasemanga tio. Tembea uone mengi. Sasa mimi ndio natembeanga nione hizo mingi, hizo mingi zenu hizo zote. Kwangu tu ilikuwa tu swali. Iko sawa. Wakati wa maombi we close the door, we close the window. Alafu kumbuka hizi kanisa za udongo, sikashifu, sijaji. Sidharau. Huwa wanaweka madirisha ya mbao. Ile yenye ikifungwa imefungwa. Hakuna light yenye inaingia ndani. I saw pepe. Maombi iliendelea. Mimi hata akili iko mbali, nafikiria venye hiyo mlango itakuja ifunguliwe, nitoke niende nyumbani. Makanisa, makanisa. Tafadhali next time nikialikwa, Pastor Ayub, andamana na mimi. Mambo yenye niliona kwa hii kanisa nikasema niliambiwa. Nikakaa kwa kona nikasema niliambiwa. Lakini sasa mimi na kiburi ikanipata peupe. 0725101300. Unatuma jumbe unasema namna gani? Aklan Baba Shelmith nimekuona. Kizito Nyongesa anasema ananisikiza akiwa Mwanda Bungoma County. 0725101300. WhatsApp number ni 0717 101 300. Alafu upande wa Facebook, kurasa za Facebook niko live kwa Emuria FM 101.3 sauti ni ya boda. Alafu ule upande wa YouTube, Instagram, X, and then kuna TikTok unapata kwa @EmuriaFMTV. Maoni yako ni ipi? Hello.
Hello, babe.
Baba K. Poa.
Sasa unajua makanisa kama hayo, dada yangu, kuna siku watu walienda wanashiriki kanisa moja, lakini walikuwa majirani, lakini sasa walikuwa wamekosana hapa.
Hey.
Unajua sasa ile kanisa wanafunga mlango ati kufukuza mapepo. Unajua sasa mwenzake alifanya hivi sasa kisudi tu, akaenda akajifanya ameshikwa na pepo na akaenda akapiga ule ndani. Sasa ule hakuwa anatoroka sasa, unajua wewe unapigwa pale ndani na uko hapo tu ndani. Sasa hiyo sio kanisa mzuri.
Hey. Asante. 0725101300. Huwa wanasema makanisa, mimi ndio nimeiona. Na hapa chini kufika juu, hata nialikwe kwa kanisa ingine bado mimi nitaenda. Sio kiburi, sio nini, lakini sasa nataka kwenda kuona kondoo huwa wanapata nini. Alafu unajua uzuri, huwa natamani sana niende hizi makanisa za mangoma. Rofwen walinialika niende nione kanisa yao. Bado niko kwa ule upande wa maombezi, ndio niende upande wa Rofwen. Kuruka nini hizo kudansi yenye walidance the other time tukiwa na Mbale. Nilitamani, lakini bado sijapata nafasi. Lakini sasa nilipata nafasi ya kuenda huko. Nikaona hii. Lakini mimi ule upande pale ile kanisa yenye niliwekwa kofi, sioni nikirudi. Okay, ni JA kutoka Buyofu anasema, Buyofu anasema msikiti. Sikuelewi hizo ma full stop.
Mimi mwenyewe Kiswahili likataa. 0725101300. Pius Walumbe nimekuona 0725101300. Mnasema namna gani? We? Mimi I saw trouble. Ama trouble saw me. Hello. Hello.
Habari ya studio.
Salama, naongea na nani?
Naongea na Moit Mildred.
Haya, maoni yako.
Hey, dada tulikutana na mengi. Lakini unakuambia makanisa ya siku hizi hata huwezi ukaelewa.
Nilichoka.
Unaweza ingia kwa kanisa ukifikiria umeingia kwa kanisa, pengine kumbe umeingia kwa madhabahu ingine tofauti sana na imejiandika ni kanisa. Wacha Mungu akuongoze kabisa. Wakati mwingine ukienda kwa kanisa, omba Mungu kwanza akupee neema ya ufufunuo ya hiyo kanisa.
Amen.
Okay, asante. Kazi nzuri kwa studio.
Asante. 0725101300. Kipindi hewani ni Gospelkatogo na mimi wako Mama Kanisa ukipenda Nyeusi yenyewe. Ndio huwa tunasema sifu Bwana, sifu Bwana daima. Hasa ndio nilijipata peupe peupe, ndio nitajua nina sifu ama mi mwenyewe ndio imenipata. Hasa ipate yenye Baba Ken anasema mtu alikuja akapigwa kanisani, hii ya kufunga. Na nashukuru anajua kuna kanisa kama hiyo. Nashukuru. Si ati ninatengeneza mambo yangu. Nashukuru Baba Ken anajua kuna kanisa kama hizo amaiona. Isikuwe sisi wa ushago. Ndio huwa anasema tembea. Tembea. Utaona hizi makanisa zote. Na mimi sitachoka kuzitembea. Kwenye laini ya simu, hello. Hello. Okay, kuna Shikuku Albert wa Kwangamora anasema kuna makanisa wameenda mipaka. Muumini wa kanisa lingine huweza kuoa kwa kanisa lao. Okay, unless wao ni wao kwa wao. Okay, nitakuja nifafanue hiyo pia. Hello.
Hello, Gospel Mix.
Yes, ni Gospelkatogo. Naongea na nani?
Nazungumza na Simon Okanda kwa Ngamuro Kisimo.
Haya, maoni yako.
Nilikuwa ninauliza kanisa yenye ulienda ya pili, wakafunga mlango wakafungua mlango ati mapepo ndio itoke. Mapepo ilikuwa ndani ya kanisa ama ndani ya watu?
Walisema ilikuwa kwa watu, wakaombewa, alafu sasa ilikuwa imehang kwa hewa wakati wa maombi. Sasa ile kufungua mlango inapea nafasi itoke iende. Umepata?
Hiyo ni vituko ya wiki. Sasa watu wa makanisa, ukienda kwa kanisa lolote kuanga na maombi.
Asante. Okay. Ngoja kwanza ni quote neno ambalo lilikuwa quoted. Unakumbuka Yesu akifanya maombi, mapepo yakatoka kwa watu, akaielekeza kwa nguruwe. Najua hapo niko sawa, sijakosa. Sasa kuna zile dini ambazo zinasema maombi ikifanyiwa kwa mtu, mapepo yanabaki hapa juu wakati wenye maombi inaendelea. Wakimaliza, milango ifunguliwe. Yule mchunga kondoo, Yule pastor mwenye anahubiri kwa hiyo siku anapiga maombi, hii mapepo inasonga inaenda nje. Those are the churches zenye sisi waumini tunaenda ndani. Ndio unajua mimi nakuja ninauliza na niko sure yule askofu wa hiyo kanisa ananipata leo. Juu nilimwambia ninatoka Emuria. Na nikamwambia naenda Sunday kukua redioni. Ajue kama kulikuwa na makosa. Uzuri sijataja jina yake, sijataja kanisa lenyewe, lakini venye nina describe anajua hii ni kanisa yangu. Hello. Hello.
Mambo Blaki.
Poa.
Ni Mama Oshala kutoka Pasama.
Mama Osha, amkuniwekea maombi ya kutosha.
Hapana, unajua sasa unapotoka nyumbani ukienda kwa kanisa, huwezi jua unaenda kwa kanisa gani. Sasa wewe unafikiria tu ni ile kanisa yenye wewe una hudumu.
Bas.
Sasa ni hiyo, kila makanisa sasa iko na mambo yao, lakini ukienda huko kama uko na imani yako, hakuna Kitu yote yenye unaweza toka nayo huko. Wewe unaachia tu hao mizigo yao, wewe unaenda na mizigo yako.
Asante. 0725101300, bado napokea maoni. Yeah. Muumini kama mimi. Muumini ambaye afahamu. Okay. Kuna zile kanisa, let's say nimeziona, si ati nimeenda, but natamani pia niende huko ndani. Kuna zile kanisa ambazo mtu haezi oa nje ya kanisa lenyewe, lakini lazima tu unaoa mtu wa kanisa yenu. Kama kuna huyu rafiki yangu, yeye alikuwa Mwanglikana. Nakumbuka nimewahi uliza hii swali, watu wa Mungu wakasema dini ni moja, oh, mwanamke inafaa atoke kwa kanisa yake. Si quote vibaya, mtanirekebisha kwa sababu nakuanga hapa na nyinyi kila Jumapili. Mtanirekebisha wenyewe. Inafaa nitoke kwa kanisa yangu niungane na ile kanisa ya mme, si ndio? Okay. Inafaa niungane na mme kwa kanisa lake. Natumai hiyo ni nyinyi ndio mlisema. Anyway, kwangu mimi niliona haiko sawa mwisho wa siku. Yeye ni wa dini tofauti, mimi ni wa dini tofauti. Kuna wale wenye wanasemanga wewe ni wa Jumapili, mimi ni Msabato, sasa inabidi urudi upande wa Jumapili. Najua kuna makanisa kama hiyo. Lakini maoni ama inategemea venye mmeelewana wakati wa kuchumbiana mwisho wa siku. Kwa sababu kama unajua utawezana na hii maneno, Mbona unajiingiza? Mbona kitu inakutuma uende pale ambapo unaona itakushinda lakini bado unaingia? Ndio kwa maana kuna ile nafasi ya tukae tujuane kwanza, ndio tujue kama tunaweza ingia kwa hii mahusiano, si ndio? Kipindi ni Gospel Katogo na mimi wako Mama Kanisa ukipenda Nyeusi Yenyewe. Bado tunazungumza kuhusu kanisa ambalo mimi nilienda. Niliambia dakudaku. Mafunzo wakati wake ulipita, lakini sasa saizi ninauliza kutokana na makanisa ambayo nilienda. Kipindi ni Gospel Katogo na mimi wako Mama Kanisa ukipenda Nyeusi Yenyewe.